Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. Now, my number is on my bio. You just go to my profile, you click there. When you see the word phone, click that word phone. It will bring you to my WhatsApp direct. So guys, there is a case I've been tagged. Watu wamenitag kwa hii kesi wengi sana. This is a case that has been trending. Inbox yangu imejaa because of this case. Kuna mwanadada hapa anasema huwa anakula chakula kutoka kwa dustbin na analetewa na majirani, marafiki zake wenye alikuwa ametengeneza. So she is a Kenyan working in Saudi Arabia. Her name is Damaklin Morara. Alienda Saudi Arabia through the agency called EJM Manpower Limited. EJM Manpower Limited ni ya Maureen Mololo. I think Maureen Mololo, this is not the first case tunafanya. Maureen Mololo ndio huwa anapeleka watu hadi airport, akikufikisha huko mnamalizana. So this lady has been very sick. I think I'm going to attach her clip akijieleza. You have others have seen the clip, wengine wajaona. So mi niliona hiyo clip akilia akisema vile ameteswa, bosi wake alitoroka wakamwacha hapo kwa nyumba without food, nothing. Anahangaika. Alipelekwa kwa ofisi mara ya kwanza, akarudishwa kwa the same house. Ofisi hawakumshughulikia. Ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Alimulim Recruitment Agency Kodamam, hakuweza kushughulikiwa. So bosi wake they don't care kama anakula ama hali walimpeleka hospitali akakuwa admitted, akakawa maji, kurudishwa kwa nyumba, hakuna hata maji ya kukunywa kumeza nayo dawa. So she has been suffering, amekuwa akilia akitafuta msaada. But when I saw the video, most of the time I don't work kama sina details ya kutosha, like nijue namba. Niliweza kuongea na yeye nikampata, akanipea namba. Nilikuwa nashangaa kuwa Maureen Mololo hata after kuona hiyo clip yake imeenda viral, anamwambia simtaje huyo agent, anamwambia simtaje. So nilichukua namba ya Maureen Mololo niko nayo, namba ya bosi wake niko nayo, na namba ya ofisi ya Saudi Arabia niko nazo. Nitaziweka pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, then tuone kama huyo mwanadada atasaidika. Guys, you can share this video na pigia huyo boss, muulize mbona alipeleka huyo msichana kwa ofisi na akamrudisha kwa nyumba wakuje kumstavu huko. The boss anaendanga hata akienda hata wiki mzima hataki kujua huyo msichana kama ako kwa nyumba ama hayuko. They don't care. Ni Mungu tu anampigania. Nimeona akisema tu watu wa nyumbani waambiwe wamwombee msaada, but ako kwa hali mbaya, ako kwa hali mbaya na anaomba msaada. So guys, without wasting time, wacha nipeane hii video yenye anajieleza, then kuja kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, we try tuone kama tunaweza kumsaidia. Maureen Mololo, EJM Manpower Limited, this is your client, rescue her please. Juu anamwambia yeye alimalizana na yeye, lakini agent anakwambia alimalizana na wewe na usimtaje. It doesn't make sense. Have a look.
Okay, mi naitwa Damaklin Nyakirari Morara, kwetu ni Nyamira, huko saidi za Manga. Niko Saudi Arabia, nilikuja Saudi Arabia kufanya kazi. Sasa tangu nikuje huku nimekuwa tu mgonjwa, na nikapelekwa hospitali. Venye nilipelekwa hospitali wakaniekea maji nikarudi. Venye nilirudi nikakuja kwa nyumba, sikupata change, kabisa, na hospitali hawaniambii ni nini inanikula, wananipea tu Panadol, tunarudi kwa nyumba. Sasa tangu turudi kwa nyumba sijawahi kula. Bosi akakataa kuniletea chakula, maji, Sasa nilikuwa na kunywa hizo Panadol na sina kitu ya kukula. Wakaanza wanatoka wanaenda. Venye walianza kutoka wanaenda, ninaachwa peke yangu. Wanaweza enda hata wiki mzima bila kukuja huku, bila kujua niko aje. Sasa unapatanga niko peke yangu. Kuna wasichana tulikuwa tumepatana na wao before nikuwe mgonjwa. Hao wasichana ndio wanakuanga wananiletea chakula, wananiletea hapo kwa dustbin wakitupa uchafu. Juu huku hii nyumba tunakaa geti hawafungangi. Sasa wakitoka wanaachanga geti ikiwa hivyo. Sasa hao wasichana wananiwekea chakula hapo kwa dustbin, mimi ninaenda nachukua, nakula, narudi napika, nakula. Sasa wakirudi juu hakuna mwenye anajua kama nimekula ama sikuli, hakuna mwenye ako na shughuli na mimi. Tuliendanga kwa ofisi, ofisi wakasema hawawezi nirudisha Kenya mpaka bosi wangu anipeleke Ministry of Labour. Akishanipeleka ndio nirudi nyumbani. Sasa nimeongojea, wakaniambia nirudi nyumbani hadi tukaenda kwa polisi. Venye tulienda kwa polisi, polisi walinifukuza wakaniambia nirudi nangoja pesa nishughulikie kila kitu ndio nirudi nyumbani. Sasa mimi nimekaa hapa tu kwa nyumba, hakuna mtu, niko peke yangu tu na ninaumwa hapa mgongo, tumbo side, hii side ya left tumbo inauma kabisa, ukifinya unasikia uchungu ingine iko ndani, ni kama kidonda iko ndani. Alafu ukienda na mgongo, sasa mgongo inauma. Venye mgongo inauma, nilianza kubleed nikiwa huku na miezi 2. Nilianza kubleed, ninakuja tu non stop, ninakaa tu, ninanyesha tu. Sasa boss hivyo ndiye alinifanya. Sasa niko hapa tu, nikamwambia basi anipee hata vitu zangu, anipeleke hata deportation. Akaniambia deportation ilifungwa, deportation ilifungangwa kitambo, hakuna watu wanapelekangwa deportation. Sasa niko hapo kwa nyumba, sijui walienda wapi. Sasa niko peke yangu, kama si hao wasichana sijui ningekuwa ninafanya aje, juu mimi nilikuwa nakunywanga maji ya sink. Hiyo maji ya sink ndio nilikuwa nakunywa juu hakuna maji ingine naweza kunywa. Sasa hao wasichana venye walikuwa wananiletea once wakati bosi wao wametoka. Wakati bosi wao wametoka ndio wananiletea. Kama wako hawawezi leta na time wanatoa uchafu juu hawawezi toa uchafu kila siku. Sasa mimi ninateseka tu. Naambia mama yangu na auntie yangu mahali yako, hii video ikiwafikia, naomba msaada wenu, naomba msaada wenu niweze kurudi nyumbani. Juu sahii hakuna mahali ninaweza enda, hakuna mahali ninaweza enda kabisa. Juu nimejaribu polisi, hakuna. Nimeenda ofisi, wanasema niongoje bosi anipeleke Ministry of Labour mpaka wa leo. Sasa mimi niko huku, niko huku tu. Mimi kitu nilikuwa naomba kama mnisaidie tu nirudi nyumbani, nione tu watoto wangu. Juu.
Juu ninaumwa kabisa, siwezi hata inama, siwezi inama kabisa. Hiyo uchungu imekuwa too much. Ukifinya tu hapa tumbo chini ni uchungu, inauma, inaenda left side, inarudi inaenda right side. Sasa kutembea hata ni shida. Nimemwaga damu kwa mwili mpaka inaisha. Sijui nifanye nini, sijui mimi sasa nitafanya nini. Naomba usaidizi wenu. Ofisi ilinileta ni AJM Manpower iko Juja. Nililetwa na.